Nani Baraka? Fungue hiyo njia. Ili hatutoki. Sisi hatutoki, nyeupe.
Ndio, shida ni nini? Labda
Shida.
Ndio.
Tunataka wanagongwa sana. Sasa mimi mwenyewe ninachonishangaza, hii barabara imejengwa. Huo mkandarasi mwenyewe alijenga hii barabara. Hili ni eneo la shule. Na hakika kabisa inatakiwa liwe na je, hivi tulikaa kikao cha shule kwamba tunataka akasema Jumatatu Jumatatu tutaitwa shuleni kama tumeona kimya. Sasa leo mpaka wiki imeisha, tumeamua tuje tulifanye hili tulilolifanya leo.
Kuna watoto kama wangapi ambao wamefariki kutokana na
Mwingine yuko Muhimbili mpaka sasa hivi hajaweza kuongea, wamegonga mtoto wa kike.
Anapika
Mwingine amegonga.
Kufunga barabara.
Hakuna njia yoyote, kwa sababu hii njia wanavuka watoto wengi wanavuka barabara kwa ajili ya kupanda bajaji wanaoelekea shuleni. Ndio hapa hapa, wengine wanavuka kuja huku. Tatizo liko hapa.
Asante sana katika matangazo ya moja kwa moja. Mimi ni Generator Constantino Pius kutoka hapa Costa TV na Wewe TV. Tuko na mtendaji zoezi la kufungua barabara
Salama.
ndio, naona pole pia na majukumu.
Asante.
Ndio, hebu tueleze moja kwa moja kinachoendelea hapa, nini shida?
Kinachoendelea hapa ni kwamba wananchi walifunga barabara. Walifunga barabara kwa madai yao kwamba kuna ajali za mara kwa mara zinatokea hapa. Lakini sisi kama serikali tumekaa tukaenda TARURA madhara yanatokea hapa. Sasa TARURA wameitikia wito wetu kwamba wanataka kuja kuweka tuta, ingawa hapa kuna zebra crossing ambayo inasaidia, lakini haisaidii sana. Lakini TARURA wakaona wajenge nini? Sasa wajenge tuta. Na leo kanihakikishia meneja wa TARURA kwamba ifikapo saa 11 mkandarasi atakuwa hapa site. Kwa hiyo nimewaambia wananchi kwamba wafungue barabara, na nawashukuru wananchi wa Salasala waelewa, pamoja na mwenyekiti wa mtaa wamekubali kwamba watamfungulia mkandarasi, na sisi kama kata na mtaa tutakuwa mkandarasi, kwa sababu mkandarasi pamoja na meneja wa TARURA ni watu wasikivu.
Waelewa.
Wamenihakikishia kwamba leo saa 11 mkandarasi atakuwa.
Labda katika eneo hili kuna matukio gani ambayo yametokea? Maanake baadhi ya wananchi wanasema kumekuwa na visa vya hapa na pale, kuna watoto wanagongwa hapa na kuuawa.
Unajua ukiangalia hii barabara ni ya mteremko mkubwa, ni ya mteremko mkubwa. Sasa kuna madereva wengine ambao hawataki precautions za usalama, ndio zinasababisha nini, labda ajali za mara kwa mara. Lakini hapa kuna zebra crossing, kwa hiyo tatizo sio wananchi hao, tatizo ni madereva wetu hawachukui tahadhari za barabara, kwa sababu kwenye eneo hili kuna zebra, lakini jinsi ilivyotokea, ndio maana serikali imeona sasa ijenge kabisa tuta kabisa.
Kabisa tuta. Asante, majina yako?
Mimi naitwa Sylvester Ntonje, afisa mtendaji wa kata ya Wazo.
Sylvester. Asante sana, lakini tuko na mjumbe pia hapa asikike, akijitambulisha kwa majina yake na kile ambacho kinajitokeza. Habari za kwako?
Mimi kwanza nikwambie ni mwenyekiti sio
Ndio mwenyekiti, ndio, karibu sana. Title yako ni nzito. Shida ni nini hapa? Wananchi wamefunga barabara, hali imekuwa tete. Mwenyekiti.
Hii shida imekuwepo kwa muda, lakini tayari taarifa tumeshatoa TARURA, TARURA wana taarifa. Mimi mwenyewe nishazungumza na meneja wa TARURA na nishamweleza hali halisi iliyoko hapa, na alisema akasema kwamba ndani ya wiki moja atakuwa ametuma nini, ametuma watendaji kuja kufanya kazi hapa, lakini tangu muda huo mpaka sasa ndio leo tatizo linatokeza hapa. Yaani tuseme tu kwa ujumla tu kwamba kidogo nao kwenye upande wa TARURA kidogo kumekuwa na uzembe fulani mpaka inatokea, kwa sababu taarifa nimetoa zaidi ya wiki 2 iliyopita, ambayo nimezungumza na wananchi mimi nikiwaambia, nikiwazungumzia wananchi kwamba msiingie barabarani kwa sasa hivi, kwa sababu hili tatizo limetokea. Ni kweli wamekufa watoto wawili, watatu wameshakufa hapa.
Lakini nikawaambia kwamba Tukio limetoka ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja ama tukio limetoka ndani ya mwezi hapa hapa wanafunzi.
Ni kwa muda gani labda matukio yametokea? Ndio. Wamegongwa hapa hapa wanafunzi.
Sasa hizi taarifa nikaa tayari zimeshafikisha mimi lakini pia barua ilishaenda kwa meneja wa TARURA, lakini akasema kwamba ndani ya wiki moja ile ambayo niongea naye ambayo wiki iliyopita kwamba hakikisha kwamba hili swala amefanyia kazi, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza ndio wananchi leo wameamua kuingia barabarani, wameingia barabarani. Kwa maana hiyo mimi sioni kwamba ni baya sana, lakini isingekuwa busara kufunga barabara, kwa sababu unajua barabara inatumika na watu wengi, watu tofauti tofauti. Kuna wagonjwa wanapita barabara hii, kuna mambo mengi, kuna wizi, kuna nini, vitu kama hivyo vinaweza vikatokea. Sasa mimi sikuona ni busara sana, kwa sababu ni jambo litakiwa tuongee, lakini wananchi wakaamua kuchukua maamuzi wao kama sheria mkononi, wakaamua kufanya wao, lakini si kwamba nimependezwa na hili jambo, kwa sababu tayari tulishazungumza nalo TARURA.
Sheria mkononi, jambo ambalo si zuri pia.
Lakini niseme pia kwa kweli TARURA hawajatufanyia haki katika hili, kwa sababu muda walichukua muda mwingi, walichelewa.
Asante. Kipi hawajafanya?
Tangu tulipowapa taarifa, ina maana kwamba ilikuta tayari ili swala limeshafanyika, ambao wamesababisha mpaka leo wananchi wanajikusanya barabarani hapa. Jambo hili mimi kwa mimi pekee mimi sijapendezwa nalo.
Tukumbushe majina.
Robert Ali Masawe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Salasala.
Asante sana. Asante sana. Ndio mtazamaji wa Costa TV na Wapo TV katika matangazo moja kwa moja kwa sasa. Kama unavyoshuhudia hali inaendelea kuwa shwari mara baada ya wananchi kuweza kufunga barabara kwa muda, lakini jitihada kubwa kabisa ambazo zimefanywa na jeshi la polisi wamehakikisha kwamba barabara inafunguliwa pia na wananchi pia nao wakitoa ushirikiano wa kutosha kabisa kile ambacho kimefanyika. Kutoka hapa Salasala, Dar es Salaam, mimi ni Generator au mtu mpole zaidi duniani Constantino Pius. Ndio.